Ziara ya kampeni manispaa ya Bukoba mkoani Kagera ya mgombea mwenza wa uraisi yafanyika ipasavyo mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 2025. Mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM manispaa ya Bukoba aongea machache na wananchi. Msanii maarufu Afrika Mashariki atumbuiza katika ziara ya kampeni ya Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi manispaa ya Bukoba. Habari za muda huu ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa hapa. Hii ni Mashanda TV, unatupata barabara popote pale ulipo. Jina langu ni Rashidi Chagulani. Naam, nikukumbushe tu unatupata barabara na mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii, hasa katika mtandao wetu wa YouTube. Asante. Naam, na sasa ni habari kamili. Ziara ya kampeni manispaa ya Bukoba mkoani Kagera ya mgombea mwenza wa urais Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi yafanyika leo mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 2025.
Rais wetu kipenzi cha Watanzania alipozungumza na wananchi siku ya kwanza ya kuzindua kampeni kwa niaba ya chama chake alisema yafuatayo. La kwanza, alisema katika siku 100 za kwanza atakapopata ridhaa ya kuongoza tena nchi yetu, ametafakari sana kuhusu Watanzania wengi wanaokosa huduma za afya kwa sababu ya kipato kidogo. Kwa hiyo ameamua kwamba katika siku 100 za kwanza tutaanza na huduma ya bima kwa Watanzania wote. Lakini katika kuanza na huduma ya bima kwa Watanzania, ndani ya siku 100 tunaanza na makundi maalum yafuatayo. La kwanza, wanawake wajawazito. La pili, wazee. La tatu, watoto. La nne, watu wenye ulemavu. CCM oye! Niliposema watoto, makofi yalikuwa ya wanawake peke yake. Wanawake tunawashukuru sana, tunajua sana kutulea. Lakini lingine ambalo rais wetu aliliambia taifa ni kwamba katika siku 100 za kwanza tunaenda kutafuta namna ya kusaidia Watanzania wenye kipato kidogo ambao wanashindwa kujigharamia matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza ambayo yamekuwa yakiwapa shida sana Watanzania, magonjwa ya kisukari, presha, saratani na magonjwa ya figo ambayo yana gharama kubwa sana na watu wanashindwa kujipatia tiba. Imefika mahala mtu anakunywa dawa, anayetakiwa kunywa dawa kila siku anakunywa dawa moja kila baada ya siku 3. Uongo kweli? Ili kupunguza gharama. Rais wetu anasema sasa tunaenda kutafuta namna ya kuwasaidia Watanzania wenye shida ya namna hiyo. Lakini vile vile upo utaratibu ambapo katika nchi yetu mtu akipata matibabu katika hospitali kwa bahati mbaya akafariki, hospitali zinashikilia mwili wa marehemu mpaka deni itakapolipwa. Rais anasema huo sio utu, huo sio. Kwa rais anasema akipata ridhaa ya Watanzania kuongoza kwa miaka 5 mingine, yeye na Chama cha Mapinduzi anakwenda kufutilia mbali utaratibu huo ndani ya siku 100 za kwanza. Ikitokea bahati mbaya Mtanzania amefariki kabla deni halijalipwa, ndugu zake wachukue mwili wake wakazike. Mambo ya madeni tutaona utaratibu wake baadaye. Lakini pia kwa kazi kubwa iliyofanyika ya kujenga vituo vya afya, ya kujenga zahanati, ya kuimarisha hospitali, ya kununua vifaa tiba, lakini bado watumishi katika kada ya afya hawatoshi. Rais anasema ili vitu hivi vyote tulivyofanya viwe na maana, basi ndani ya siku 100 tutatoa ajira mpya 5,000 kwa kada ya afya. Ajira mpya ngapi? Ajira mpya ngapi? Kwa kada ya afya.
Mgombea ubunge Mheshimiwa Johnston Mtasingwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Bukoba Manispaa aongea machache katika ziara ya kampeni ya Emmanuel Nchimbi.
Niwaombe wana Bukoba, mambo mengi yamesemwa. Ilani inayokuja imesheheni mambo mazuri na mazito sana kwa ajili ya jimbo la Bukoba mjini. Kama alivyosema mgeni rasmi, kuna mambo mengi sana ambayo ameyataja baadhi na mengine bado tutaendelea kuyataja katika kampeni ambazo tunaendelea nazo kuanzia kesho.
Kipekee niwashukuru sana wana CCM na wana Bukoba kwa kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Umoja wetu ndio mshikamano wetu, umoja wetu ndio maendeleo yetu. Niwakumbushe jambo moja, kura yako moja ni kwa ajili ya maendeleo yako. Kura yako moja ni kwa ajili ya jimbo lako. Kura yako moja ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa lako. Na maendeleo ya kweli yanapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tusijidanganye. Leo mgeni rasmi amesema aliyoko kwenye ilani. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo mkataba kati ya chama na wananchi. Kwa hiyo leo tumeweka mkataba kati yetu sisi na ninyi, na niwaahidi ndani ya miaka 5 ijayo Bukoba itakuwa kama Ulaya. Miradi yote iliyoanzishwa iko katika hatua za awali. Niwahakikishie pesa ipo, miradi ni ya World Bank, pesa ipo benki bilioni 43. Niwaahidi tutaisimamia na itaisha kwa wakati na miradi mipya itaendelea.
Msanii maarufu wa muziki Afrika Mashariki Harmonize aonyesha sapoti yake kubwa kwa wananchi na wana CCM katika ziara ya kampeni ya Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi Manispaa ya Bukoba ndani ya mkoa wa Kagera.
25 tunampa tena. Jamaa Nchimbi huyo, Nchimbi huyo, 2025 tunampa tena. Eti tuliza mwendo kasi, umeme vijijini mpaka nyumba za nyasi. Elimu kaipa kipaumbele, afya hospitali kazijenga tele. Ona muungano unavyokwenda mbele, tunamuenzi Nyerere. Huku bado mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena. Sema, sema. Bukoba, mmemwona Daktari Nchimbi? Mmemwona Balozi Nchimbi? Wangapi watampigia kura Dr. Samia na Dr. Emmanuel Nchimbi? Weka mikono miwili juu. Twende kushoto kule. No, ngoja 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 ngoja. Pale mwisho, pale mwisho kule sijaona bado. Huku kote sijaona bado. Si ndio? Nataka mikono miwili, sio mmoja, miwili, si ndio? Alafu tunasema Samia Nchimbi. Samia, Samia, Samia. Mimi naimba na nyinyi mpaka asubuhi leo. Mna nguvu kweli? Seven, hebu tuone. Samia ni watu sote tunatamba naye. Mama Samia ni watu sote tunatamba naye. Acha waseme mchana usiku watalala. We acha waseme mchana usiku watalala. Oh. Za upole tabia, hivi ni nani kama Samia? Ona anavyotuhudumia, halali kutufikiria. Samia ni wetu sote, tunatamba naye. Samia chapa kazi, kama una wivu kinyonge, ila ukweli upo wazi. Samia ni watu sote, tunatamba naye. Mimi naona kama Bukoba mnataka vibe nyinyi, si ndio? Mnataka vibe, si ndio? Nikisema Samia unasema Nchimbi. Samia. Sasa sikiliza, sasa uko tayari umejipanga? Naona kama huko wana vibe sana kuliko kusikia. Chukua kofia kama hivi, t-shirt, bendera. Tunatimua vumbi watoto wa CCM. Tunatimua vumbi watoto wa Samia. Tunatimua vumbi watoto. Haya, zungusha nikuone, we zungusha nikuone, we zungusha nikuone, we zungusha 7 twende zungusha. We.
Asante kwa kuwa nami ndugu mtazamaji wa Mashanda TV.
Ulikuwa nami Rashidi Chagulani kutoka hapa hapa Mashanda TV. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, share, like na comment. Uwe na siku njema.
Mashanda TV, tupo pamoja.